Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat At-Taghabun, na mpaka jana tulikuwa tunalinganisha baina ya sura hii na kutazama zile zenye kunasibiana na Suratul Munafiqun, lakini ilikuwa inanasibiana zaidi na maudhu zake ziko huku na huku zaidi ni Surat Al-Hadid. Tumeona na tukawa tunalinganisha yale yaliyokuja katika Al-Hadid na yaliyokuja katika Taghabun, tukaleta mifano mingi, na kwa kumalizia mifano mingine miwili mitatu kama baina Surati Taghabun na Suratul Hadid, utaona aya inasema nini? Dhalika ala Allahi yasir. Katika sura hii utaona inna dhalika ala Allahi yasir, na wallahu bima ta'maluna khabir. Utakuta na huku pia wallahu bima ta'maluna khabir. Kama mfano maelezo yalivyokuja kuhusu kuletwa kwa mitume na kuwafundisha watu na kuwabainishia mambo, kama katika Surat Al-Hadid imekuja a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitab, kwa hakika tumewatuma mitume wetu kwa dalili zilizokuwa wazi kabisa, dalili wazi wazi, bilbayinat, zenye kubainisha yote yale yaliokuwa muhimu yanayotaka kubainishwa. Na huku imekuja katika sura hii ya Surat At-Taghabun yenye kusema aya ya 5, alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qabl fadhaqu wabala amrihim walahum adhabun alim. Kujieni habari ya wale waliokufuru kabla, wakaonja matokeo mabaya ya mambo yao, na wao wana adhabu, adhabu kali iliyochungu, alimun. Kwa nini? Dhalika biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat, kama kule imekuja tumewaletea mitume na bainat, dalili zilizokuwa wazi wazi katika aya tusoma sasa hivi katika Al-Hadid na Taghabun hivyo hivyo. Kwa nini wameadhibishwa adhabu na alim? Kwa sababu dhalika, hayo ni kwa sababu biannahu kanat ta'tihim rusuluhum walikuwa wakiwajia mitume wao, walikuwa wakiwajia mitume wao bilbayinati, wakiwa na nini? Hoja zinazobainisha wazi wazi yale yanayotakikana kufatwa na Mwenyezi Mungu ili wapite katika njia hii siratu mustaqim, njia ya Mola wetu, njia ya kufikia peponi, njia ya kufikia kwenye radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna njia isipokuwa kuletewa mitume na mkawafata na kuwatii na kuwaheshimu na kuwatetea na kuwalinda zote hizi ili upate radhi za Mwenyezi Mungu. Mitume wameletwa, na ikiwa Mwenyezi Mungu ameshamchagua mja katika waja wake akampa ujumbe bilbayinat, akashushia kitabu, basi hapo tena kishakuwa huyu mtu wa kutiiwa tu kwa ukamilifu asemalo, wala mtu asitie shaka katika kile anachoamua, kwa sababu ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yao kama binadamu mwingine, bali yale ambayo yanayofunuliwa na kushushiwa. Kwa hivyo unapokuja na bainat hapa, akasema akachambua zaidi katika ile kwamba wanaletewa mitume wao wasifuate, wameshushiwa vitabu na maelezo yaliokuwa wazi. Na hapa kadhalika Taghabun aya ya 5 hayajajia habari ya waliokufuru kabla. Qur'an imejaa habari za waliokufuru kabla, kaumu kadha wa kadha, na walioangamizwa kwa kupinduliwa, kubiruliwa juu chini, walioangamizwa kwa upepo mkali, walioangamizwa kwa mvua kali na bahari kufurika, maji ya juu na ya chini yakachanganyika yakazamisha wote. Kwa hivyo maangamizi yalikuwa mengi, na waminhum man khasafna bihim al-ardh, na miongoni mwao waliodidimizwa kwenye ardhi, Qarun na watu wake. Kwa hivyo ukitazama Mwenyezi Mungu anatueleza hapa, kwa nini dhalika, kwa nini? Kwa sababu annahu kana ta'tihim rusuluhum bilbayinat.
Wanaletewa na bainat na kitabu kinashushwa, Taurat, Zaburi, Injili na Quran, Suhuf Ibrahima na mengineyo. Lakini walikuwa faqalu abasharun yahdunana, binadamu ndo atuongoe sisi, atuongoze. Tazama jeuri hizo, abashar, hal bashar ndo atakayetupa hidaya? Sasa yeye lakini katumwa na Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu yuko wapi? Ndio inakuja swala nyingine, sisi baada ya kushakufa tutafufuliwa na haya sasa. Kwa hivyo fakafaru watawallau, binadamu ndo atuongoe sisi, basi wakakufuru wakageuka upande, alafu Mwenyezi Mungu anasema wastaghna Allahu, hawa watu akawa Mwenyezi Mungu hana haja nao, staghna anhu, yani ghaniyun bishai, bimaana nini? Unasholezeka, unatoshelezeka na ulichokuwa nacho, hutaki kingine. Ndio tukamwita mtu ghani, mtu tajiri, anatoshelezeka na alichokuwa nacho, hataki, hana haja kwenda kuchukua kwa mtu mwingine kitu, pesa zake analingana mtu ghani. Lakini ghani listighna, wallahu huwa alghani, ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, nyinyi mafakiri bila Mwenyezi Mungu. Walfaqir yahtaju ila kulli shay, anahitajia kila kitu kwa mwingine. Lakini alghani faama man ata wattaqa sadaqa bilhusna fasanuyassiruhu liyusra, wa ama man bakhila wastaghna, alifanya bakhili akajiona kajitosheleza na kila kitu, wakadhaba bilhusna. Stage hiyo inakuja, alafu baadaye unakadhibisha dini, unaikataa, uongofu unaukataa, unajiona wewe ndio na kila kitu kwa mali zako. Kwa hivyo walikuwa wakija na wakiletewa vitabu, wakishushiwa na mitume yao wakiwaongoza, walikuwa sema abasharun yahdunana, binadamu kama sisi maskini, yatima atuongoze sisi mabepari, sisi wenye mali, sisi wenye kila kitu. Astaghfirullah. Hivi ndivyo walikuwa. Basi Mwenyezi Mungu nao hawataki, wanafikiri mali zao anazitaka Mwenyezi Mungu, eh? Mwenyezi Mungu hataki la wanyama wao wala damu ya Mwenyezi Mungu anataka taqwa fil qulub, anataka ucha Mungu ulikuwa katika nyoyo, Naam. Kwa hivyo wastaghna Allahu, na Mwenyezi Mungu amewaachilia mbali, hana haja nao. Istaghna Allah, Allah yastaghni anha subhana. Sio kama Mwenyezi Mungu hana haja au ana haja au hana haja. Hii basi kukuonesha kwamba Mwenyezi Mungu huwa al-ghani, antum al-fuqara ila Allah wallahu huwa al-ghani al-hamid. Tena al-ghani anajitosheleza na kila kitu, huwa samad, anajitosheleza kila kitu. Kwa hivyo wastaghna Allahu wallahu ghaniyun hamid. Ukiona masala istighna, basi inakuja Allah ghani pamoja na hamid, utajiri wake, ukamilifu wa kila kitu alichokuwa nacho, uhitaji wa mja aliyeumbwa na kila kitu alichokuwa nacho Allah, wala si chochote atakachopata kingine ila kwa Allah. Njia moja tu anastahili kusifiwa kwa sifa njema njema, wa huwa alhamid. Ndio maana yake ghani hamid. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, katika Surat Fatir, wallahu huwa alghaniyul hamid. Tena basi sifa ya jeuri zenu hii, yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid, akitaka kukuondosheni nyote akakuangamizeni, akaleta khalqin jadid, viumbe wengine, binadamu wengine wakakaa badala yenu. Wallahu yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin wama dhalika ala Allahi biaziz, wala si ngumu hiyo kwake. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotaka kuadhibisha anaadhibisha, na anakwambieni mimi siadhibishi, lakini nikitaka nafanya. Na wale wengine kama alivyosema katika Qurani, katika Surat Muhammad alisema wa in tatawallaw, wanaambiwa Makureshi na kila mtu anaambiwa wa in tatawallaw, na kama mkigeuka, yastabdil qauman ghairakum, atabadilisha alete kaumu ghairi yenu nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, wala hatakuwa kama nyinyi. Fanyeni jeuri zenu. Masala ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya hivi kama indhar, warning, ili muache mnayofanya mrudi kwa Mungu. Kwani wake za Mtume waliambiwa nini? Waliambiwa nini kwamba nini? Kama nyinyi mnamfanyia ujeuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu katika Sura Tahrim, Aliwaambia nini wake zake? Aliwaambia in tatuba ila Allah, kama hamtotubu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyoyo zenu zimekwisha nini, zimeshaelekea, faqad saghat qulubukuma, katika masala ya dunia nini, na mkikaa mkapanga mikakati kwa pamoja ili kufanya jambo lote dhidi ya mtu mume wenu, wanaambia wake zake, wa intadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu, mjue mlinzi wake ni Allah, kipenzi chake Allah, msaidizi wake Allah. Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin, ana Allah, ana Jibrili, ana waumini wote wema Wal malaikatu bado pia msaidizi wake, wal malaikatu baada dhalika dhahir. Kwa hivyo anaambiwa asa rabbuhu, huenda mola wake, in talaqakunna, akikupeni talaka, an yubdilahu, atambadilishia azwajan khaira minkunna, wake bora kuliko wenyewe wake zake Mtume. Naam, kwa sababu wale hawajaolewa tu na Mtume, wangeolewa kwa ibada wanakushindeni, kwa taa wanakushindeni, kwa ukarimu wanakushindeni, wako wengi. Na hii pia kwa sifa wasiokuwa wake ili wapate nguvu nao. Yubdilahum khairan minkunna mu'minatin, na sifa zote zitaje, mu'minatin qanitatin saibatin abidatin saihatin, sote sifa nzuri nzuri hizo. Tena wako waliolewa chuo cha pili na wako wajane, sayibatin wa abkara, wako wajane na wanawari wapo. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa indhar kama hivi, mjue mkifanya hivi nitafanya hivi. Hala, bora wapate kurudi, sio waweke washike adabu, washike nini, waelekeze katika nini, katika yale yanayotaka Mwenyezi Mungu kwa utiifu. Hapa tukija sasa katika masala ya aya za Surati Almunafiqun na Surati Alhadid, namna gani zinavyokwenda sambamba na zinavyokuja katika Taghabun. Hii dalili ya kuonesha Qur'ani nafasi Qur'ani, Qur'ani inatiliwa nguvu na Qur'ani, hata pate kuona uzito wa yale yaliyoandikwa. Hizi ayati za uzito wake, wakati mwingine uzito unazidi katika akili ya mtu kwa kuona kwamba imeelezwa jambo lile tena na tena, kalieleza karipiti bwana. Maana yake kuripiti kwamba akakusudia mtu akikwambia neno mara mbili au mara tatu, maana yake ni kalitilia uzito ha? Na anapotilia uzito basi utahadhari, utahadhari. Haya, kwa hivyo sasa hapa tunakuja sisi katika masala ya hii sura tuitizame sasa, maana tushaleta utangulizi mrefu na tushatangulia. Sasa hivi turudi sasa, turudi katika tafsiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yusabbihu lillahi ma fi samawati. Sura zote hizi tasbih ni kuzinduliwa binadamu. Ewe mumin, mtakase Mola wako, ni wewe tu na mwenzio jini, ndio nyinyi wawili ambao masugu nyie, hamtaki kutii. Wa qalilun minkum, basi kidogo tu basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anazindua waumini kwamba msiache kumtakasa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku hiki, kila leo katika mudhari, sigha nini, mudhari iliyokuja hapa na sigha almadhi ya past tense, sabaha, walikuwa kimsabih wa yusabbihu, na wanamsabih. Sasa nini kinachokuchelewesha? Sabbih bismi rabbikal azim, sabbih isma rabbikal ala. Na wewe pia mwepo amri. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anafahamisha waumini kwamba yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Na tumesema ikiwa kuna ma fi samawati, vile vyote vilivyokuwemo katika mbingu zote, ikaja wa ma fi al-ardi, sasa ma fi samawati na ma fi al-ardi, na vyote vilivyokuwemo katika ardhi, na vyote vilivyokuwemo katika ardhi, mbele yao mstari wa mbele nani? Katika viumbe vilivyo katika ardhi, mstari wa mbele kabisa nani? Binadamu na thaqalain aljin wal ins, lakini zaidi binadamu, kwa sababu jini namtakia achana kwanza kumuona umuone, wala Mwenyezi Mungu kajalia wameumba makhluqun min nar, na kwa hivyo wala haonekani. Wewe kamata yako nasikiliza neno kunasihi Umwogope, itakhidhu aduwa, mchukue kama ni adui wenu, lakini wewe mwenyewe jitazame nafsi yako, jichunge. Kwa hivyo hapa inapokuja wama fil ardhi, manake kwamba wama fil ardhi manake anaikusudiwa ni binadamu. Kwa hivyo utaona habari nyingi za binadamu wanavyoelekezwa, bila shaka habari za Mwenyezi Mungu zipo, lakini inapokuja kama ilivyokuja katika sura Al-Hadid, yusabbihu lillahi sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, hamna wa ma fi al-ard. Tumesema ilipotajwa ile basi inakuwa habari ya Mola na utukufu wake na uwezo wake na kudra yake, zinakuja zaidi sifati za Mwenyezi Mungu nyingi zaidi, maa anna ya kwamba nini pia kwamba binadamu anatajwa na kuelekezwa pia, lakini utukufu wa Mwenyezi Mungu unadhihiri katika aya kama hizo. Kwa hivyo ukitizama sasa ile Sura Al-Hadid, jambo moja bado kwamba imekuja Sura Al-Hadid kwa sababu tumeitizama sana kwa kulinganisha na hii sura yetu ya Taghabun, lakini pia jambo tulisema kwamba Sura Al-Hadid ndani yake imetaja yusabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, hajasema ma fi al-ardi. Moja katika sababu ni kwamba sifa za Mwenyezi Mungu hutajwa zaidi, sio? La pili ni kwamba sura hii imetajwa samawati wal ardi mara nne. Mara nne. Ukiwacha ya mwanzo sabaha, unaona nini? Lahu mulku samawati wal ardi. Halafu nakuja tena huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, au sio? Ikaja tena aya 5 lahu mulku samawati wal ardh. Sasa ikiwa samawati wal ardh, samawati wal ardh, wacha ya mwanzo hiyo iliyoanza katika sura iende sambamba na wenziwe, sabaha lillahi ma fi samawati wal ardh. Hata zote ziwe mfumo mmoja, au vipi Sheikh? Hii ni nadhra wafasiri wametizama kaona pengine moja katika sababu ya kuwa samawati bila kuwa ma fil ardh wal ardh, kwa sababu zote ziwe mfumo mmoja. Yaani ukitia madirisha nyumbani kwako yote tena namna moja, sio moja rangi, moja rangi hii na moja rangi hii, moja mbao, moja maaluminium, mfumo mmoja, inaleta uzuri wake, inapendeza, zinapokuwa nini mambo yamefanana hivi, au sio? Kwa hivyo yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, binadamu anatakiwa kufahamishwa sana, na anaambiwa kwamba kwa nini wanamsabihi? Kwa sababu lahul mulku, wake yeye ufalme. Kuna tofauti baina ya kusema lahul mulku wal mulku lahu, ufalme ni wake, lakini wake yeye ni ufalme, si wa mwingine. Kwa sababu ukisema almulku lahu na wengine si wanao ndio na yeye, lakini pia nao. Ala, ufalme gani bwana? Ufalme wa binadamu, ufalme wa mwenye kuhitaji kila kitu anahitaji, au sio? Kula yake, kupumzika, kunywa, kwenda haja, kila kitu, ndio ufalme huo. Ufalme wa Mwenyezi Mungu unaoitwa ufalme hasa bimaana alhaqiqa, ufalme ulmulk wake lahu peke yake, lahu almulk. Kwa hivyo lazima umpwekeshe Allah katika ufalme wake, lahu almulk, kuliko kusema almulku lillah almulku lahu. Na pia hii inakuja katika siyaq, katika context yake inakuja almulku yawmaidhin lillah. Wakati ule pale unapoelezea nini ufalme, masala kuelezea ni ule ufalme na kuchambua zaidi, inakuja sifa hiyo, lakini hapo kuonesha ile milki yake moja ni kitu kikubwa, lahu almulku, na isitoshe wa lahu alhamdu. Inapokuja kwamba yeye ndo mwenye kuhitajiwa kwa kila kitu, antumul fuqara ila Allah wallahu alghaniyul hamid, nyinyi mafakiri na Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye nini, aliyekuwa tajiri, aliyekuwa na kila kitu, aliyekuwa mkwasi, alikuwa na hahitaji kitu chochote ila nyinyi ndio mnamhitajia. Kwa hivyo lazima mumhimidi, mumsifu, mumshukuru, sifa zote njema. Kwa hivyo alghani inakwenda daima pamoja na alhamid, lahu almulku wa lahu alhamdu. Sasa yeye ufalme na yeye anakupa kila kitu unachokihitajia binadamu, halafu asisifiwe, umwizi wa fadhila au sio? Kwa hivyo ili akuoneshe Mwenyezi Mungu kwamba usifanye, usiwe mwizi wa fadhila, muhimidi, sema alhamdulillah kwa kila jambo. Ukila useme alhamdulillah, ukinywa maji sema alhamdulillah, jambo lote limetengenea kwa kusema alhamdulillah. Mshukuru, mshukuru Mwenyezi Mungu, anastahili kushukuru. Lahul mulku wa lahul hamdu. Na nini, kwa nini kawa lahul mulku alafu lahul hamdu? Ina maana pia ujue kwamba ikiwa na ufalme na anastahili kusifiwa, kwa hivyo yeye wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo ndio ufalme ndio wake. Si maana yake ufalme wake nini?
Wa huwa ala kulli shay, anaweza kufanya lolote, sio anaweza kufanya lolote, wa huwa ala kulli shay. Hivyo vitu vyote viutaje kwanza, halafu juu yeye ndio qadir. Na imekuja katika wazni ya fa'il, na fa'il mubalagha katika qudra, pindukia mipaka yote katika qudra. Qadir sio qadir, eh? Qadirun ala an yuhyi al-mauta. Katika jambo moja tu ukisema qadirun ala hadha wa qadirun ala dhalika, anaweza hili na anaweza lile, lakini ukuja mfumo wa qadir, Allahu akbar, uwezo kila jambo, eh? Na katika jumla uwezo huu na sifa zilizotajwa katika aya mwanzo, ukaipata hii maana kwamba nini, wallahu ala kulli shay'in qadir, eh? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ikiwa ni hivyo, huwa alladhi khalaqakum, yeye ndiye aliyekuumbeni. Huwa alladhi khalaqakum, naam, yeye ndiye aliyekuumbeni. Na kwa hivyo huyu binadamu anaelezewa kwamba wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu, na ilivyokuwa yeye huwa alghani walhamid, amekupa kila unachokihitajia, lakini yote haya kwamba yeye aliyokuumbeni, yeye ndio aliyekuumbeni. Wa fi khalqikum, na katika kuumbwa kwenu, Halafu jitizame nafsi yako, wa fi anfusikum afala tubsirun, yani kauli kama hii, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu hamuoni, eh? Wewe unaona kiwiliwili tu, laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Itakuja tena aya baadaye katika kueleza wasawirukum ahsana suwarakum, lakini hapa kwamba ile katika nafsi zenu labda wewe hujasoma science, wewe si daktari. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun. Wataka kujua maana fi anfusikum zaidi, na katika nafsi zenu, wapange madaktari 20 hapa, kila mmoja katika specialization yake. Mchukue mtu wa ENT, pua, sikio, nini, akuelezee ya mambo ya miujiza alikuwa katika hapa. Mwelezee mtu wa ngozi, mlete cardiologist hapa, daktari wa moyo akuelezee sifa za moyo na utukufu wa moyo. Kipande cha nyama hichi chuma kinaoza baada ya miaka 30 40, akivaa kina katika inapokutika chenga chenga, au sio? Moyo unapokutika kipande kidogo tu, binadamu ndo anakitegemea, anafanya jeuri zake zote kwa kipande cha nyama chenye kupwita basi na kupeleka damu na nini, au sivyo? Bado jeuri. Alafu ja kikisita, je, moyo ukisita ghafla, hatari. Jeuri za nini? Katika kuumbwa kwenu hapa kuna kitu kimoja, kuna aya tele, Surat Al-Mu'minun, Surat Al-Hajj imeelezea atwar, stages of development katika tumbo la mama, au sio? Kuanzia nini? Ya alladhina ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudgha mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyina lakum wa nuqiru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla. Yani stage by stage, unaumbwa atwara. Sura Al-Mu'minun imekuja na sura nyinginezo na nyinginezo, sehemu nyingi sana. Kule anataka kuonesha miujiza yake katika stage moja baada moja, namna gani Mwenyezi Mungu anavyo develop hii nutfa, tone la manii likakutana na maji ya mama yakafanya nini, ikafanya nini, alaka, ikafanya mudgha, ikafanya nini, stages ndogo ndogo za kukua mpaka mtoto anakuwa tayari, stages of fertilization, inapopatikana mpaka nini mtoto kuzaliwa. Thumma nukhrijukum tifla. Sio hivyo tu mkabakia mtoto vile vile maisha yenu, la, thumma litablughu ashuddakum. Jitizame nafsi yako toke huko tumboni, toke manii inapokutana na maji ya mama, toke mtoto yule anapokuwa katika stage zote. Hajataka yote ya kukueleza, anakwambia kule kuumbwa kwako tu, kuumbwa kwako ni miujiza peke yake. Wacha ile stage zile vile ni miujiza mingine. Tukaenda katika tafsiri ile kuumbwa kwako tu basi ni kubwa. Kwa hivyo wewe binadamu umeletwa hapa, ungelifanya kama jiwe. Unataka uwe kama jiwe? Hata kwa binadamu mwenye kukontroli dunia, umeletewa nyinyi, yastakhlifukum fil ardh, akujalie nyinyi khalifa fil ardh, yani kwamba nyinyi wenye kuiongoza na kuendesha. Na mimi anasema Mwenyezi Mungu Nitakiamrisha kila kitu kikutii wewe, jua, mwezi, bahari, maji, mvua, ardhi, kila kitu, hali ya hewa kiwe na kuhudumia wewe tu binadamu uweze kuishi vizuri. Kitu kimoja kipungua katika nia yako, mambo yote hayaendi vizuri. Jua tu likisita hamna maisha, au sio? Hamna chakula, hamna chochote, au sio? Kadhalika hii kuonesha Mwenyezi Mungu katika kuumbwa kwenu nyinyi, mshukuru, mseme alhamdulillah ile kuumbwa. Halafu tunakuja maudhu hapo kwamba Mwenyezi Mungu huwa alladhi, huwa lilhasr, kwamba ni yeye tu, si mwingine. Kuja huwa katika mwanzo wa aya, dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu huwa ni yeye, si mwingine yote. Sawa? Kwa hivyo kukuumbwa hadha alkhalq, khalqu linsan, kuumbwa kwa binadamu yahtaju ila waqfa kabir, yataka mtu akae azingatie sana. Mwenyezi Mungu ameniumba mimi binadamu, laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, tukamuumba tukampa akili moja katika ahsani taqwim. Huwa alladhi sawwarakum wa ahsana fa ahsana suwarakum, akakufanyeni sura iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini kitu kilichokuwa muhimu sana, akakupeni akili ya kuweza kufikiri na kuchagua unachotaka kukifanya, isipokuwa yeye kakupa uongofu, kakupa namna gani kukuongoa ili uende katika haki. Kwa hivyo hapa huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Fa basi natija yake kwamba nyinyi minkum, miongoni mwenu wako makafiri, wa minkum nini mu'min, na miongoni mwenu wapo nini waumini. Na takdimu kafir kabla mu'min kwa sababu surati Munafiqun imezungumza yote ani nifaq, watu wa motoni makafiri, au sio? Na makafiri aina tatu kama si zaidi. Aina ya mwanzo ni kwamba mnafiki ambao ndio watajwa hapa ni kafir, wanafiki. Kwa hivyo hao wanataja mwanzo wa kafir, alikutangulizwa katika maneno ya desturi mu'minun wa kafir, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu atanguliza kafir kwa sababu maudhu nini kinachozungumzwa? Maudhu ni makafiri na wanafiki tuliozungumza sasa hivi. Na mnafiki ni yule ambaye anakwenda motoni, na kafir alladhi yakfuru billah, anemkufuru Allah, mwisho wake masiruhu nar. Na ikiwa anakwenda motoni, munafiki fi darki al-asfal, atakuwa chini. Kwa hivyo kafiri wa mwanzo ni mnafiki, innal munafiqina fi darki al-asfal minan nar. Kwa hivyo kafiri wa mwanzo ni yule aliyeleta ilani kwa mdomo, kwa ulimi wake, kwa mdomo tu la ilaha illa Allah, lakini anaficha kufru katika moyo. Mwenyezi Mungu hataki mdomo, anataka nyoyo zenu. Na nyoyo anajua, alimu bidhati sudur, anajua alikuwa naye. Kwa hivyo huyu ni kafiri wa mwanzo, ni kafiri vitendo vyake, amali zake, mikakati yake ya dhidi ya Uislamu na kila kitu. An-nifaq al-aqdi, sio amali ya aqida, ya vitendo. Munafiki anasemewa makosa makosa, mtu kasema uongo, kasema si alamati munafiki thalatha, sio idha hadatha kadhaba wa idha tumina khana, ameaminiwa kitu amefanya khiana, amedhulumu, hii kwa mujibu wa dhuluma yake, alafu baada ya khair, lakini sio kutoa asipate pepo, la. Kwa hivyo ni khafu ya aqida, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, huku wanapanga usiku mikakati yao dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo munafiki wa mwanzo. Wa pili, yule ambaye haamini Mungu, hakuna Mungu. Sisi kila kitu tabia, Tabia pia tabia iumbe mzi kama tuweza. La yakhluqu dhubaban, la masanamu wala tabia hiyo nature wanasema wewe, la yakhluqu dhubaban wala ijtamau la, kama ilivyokuja katika surati al-Hajj, hawezi kuumba hata mbu na nzi hata akikusanyika. Sasa wanasema kila kitu kimekuja wenyewe. Vipi vitakuja wenyewe? Akili gani iliyokuwa nayo wewe ukasema kila kitu kimekuja wenyewe? Au kaanza kima sijui nini apes mpaka kajafika akafika binadamu, astaghfirullah. Tawala walobakia kwa nini wasije? Hataki kugeuka nao ku develop mpaka akafika binadamu pia makima walobakia na matumbili na magorila na. Kwa hivyo hapa ukitizama kwamba kafir, mnafik, kafir, mulhid, haamini Mungu.
Mkafir agnostic hajijui huku huku, anaita agnostic yuko tu, mimi naona mambo yamenikanganya hata sijui. Kafir ni yule kafir asema mimi simwamini, la hakuna Muhammad wala hakuna Qurani, hayote mtu tukatunga waongo, astaghfirullah waliyadhu billah. Kwa hivyo hawaamini kitabu hichi kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jua kwamba maelezo yote waliokuwa makafiri wakubwa kabisa wanaona hapa wenyewe wanavulia kofia. Wasiokuwa Waislamu wangapi wametukuza Uislamu? Wangapi waliokuwa kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Ujerumani, kutoka ukisikia what non-Muslim said about Quran, what non-Muslim said about Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamesema mengi sana mazuri wengi, akina Lamartine, akina nani huyu alitunga kitabu Cleopatra, nani huyu wengi wengi tu sana watu ambao wametaja sifa za Qur'ani na sifa za kwamba hiki kitabu si kitabu cha mchezo. Kwa hivyo hawa pia makafiri hawataki kuamini, wanaitarifu kwamba haya ni maneno si ya desturi, lakini hawataki kuamini. Kwa hivyo makafiri wote, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Sasa hapa dalili ambayo tutaelezea kesho inshallah, hii faminkum kafirun haijaja faminkum man kafar, hajasema faminkum man kafara minkum man aman, la, ili onyesha kwamba wenyewe wamechagua ukafiri na wenyewe wamechagua kuamini. Inshallah bihadha naktafi.